Ndo nikauliza kutoka mwanzo, ni karata ipi imesalia wataitumia kina Ndegwa kumwokoa mteja wao?
Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho katika sheria kinaitwa precedence, kwamba upo uamuzi uliwahi kutolewa, kwa hivyo unaweza ukatumiwa kuhimili maamuzi mengine yatakayofuatia katika siku za usoni. Kuna kesi inayohusiana na gavana wa Wajir ambaye aling'atuliwa, naibu wake akachukua hatamu za uongozi, lakini mchakato wa kusikiliza kesi ya ung'atuaji wa gavana ukaendelea katika mahakama ya upeo, na baadaye ilipobainika kwamba kulikuwa na dosari katika mchakato mzima, gavana aliyeng'atuliwa alirejeshwa afisini na yule aliyekuwa amechukua hatamu za uongozi naye akaenguliwa. Kwa hivyo nafikiri kwamba bado upo mwanya huo huo ambao naibu rais Rigathi Gachagua anaweza akautumia, kwamba inawezekana kesho naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ateuliwa na kuidhinishwa rasmi kesho na kuwa naibu rais mpya, lakini baadaye mahakama ifuatilie kesi hii na iwapo itabaini kwamba kulikuwa na dosari, huenda akarejeshwa mamlakani. Lakini jingine la kuongezwa ni kwamba inafaa ikumbukwe kwamba mchakato huu wa kung'atua naibu rais ni mchakato ambao una makali kuwili ama una ncha mbili, kwamba ni mchakato ambao ni wa kisheria, lakini kwa wakati huo pia ni mchakato wa kisiasa, kwa sababu iwapo bunge la kitaifa lilitimiza lile hitaji la thuluthi mbili ya kura, kisha baadaye pia seneti vile vile akang'atuliwa Rigathi Gachagua mamlakani, kutakuwa na haja gani ya rais kulazimishiwa kufanya kazi na mtu ambaye hamtaki?
Wa kisiasa.
Nafikiri kwamba pia mahakama licha ya kujificha katika vipengee vya hapa na pale, pia wanafahamu hilo kwamba katika hili pia kuna siasa na hawataki kulazimishiwa kusuluhisha matatizo ya kisiasa kotini. Kwa hivyo pia huu mpira wanarushia wanasiasa ili wacheze wanavyotaka.
Wanatumia ile busara ya kiitikadi, common sense,
Naam, ya kiitikadi. Naam.
Aha.
kwamba wanaona rais na naibu wake hawapikiki katika chungu kimoja kabisa.
Naam.
Sasa wanaona kwamba ili kuokoa pengine umma mkubwa ambao unategemea afisi hiyo kutekeleza mahitaji ya msingi sana na shughuli za taifa kama vile maendeleo, utangamano wa nchi, miongoni mwa mambo mengine, wanaona afadhali rais apewe chaguo lake, achague huko mbele.
Naam.
Ikiwa utakuwa mzigo huko mbele ni sawasawa,
Atajua jinsi ya kuutua.
Unajua na Lisa nitakana tuambie wale.
ataubeba.